الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح وأن يفتح لنا فتوح العارفين، اللهم آمين. Mimi naona wengine wameitikia dua hii au dua liwausi eh?
Amina. Amina.
Au dua mjui manake dua maarufu kabisa. Sisi Waislamu hatuombi dua, tukiswali tukimaliza huyo tunaondoka. Inawezekana hapo ukimuuliza mtu tokea asubuhi mpaka sasa hivi, je, umemwomba Allah chochote? Hujamuomba. Alafu unasema nina shida nyingi Allah hazitatui, wakati mwenyewe huombi. Naam. Jana tuliona ndoa ya mutaa kwa mashia kuwa ni kitu ambacho ni jaiz, kinajuzu kwao mtu kumtafuta mwanamke wa kazini. Tumeona kwamba katika dini ya Kishia hilo laruhusiwa, mtu anaruhusiwa kufanya hivyo, wakiwa wamenukuu kauli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli za baadhi ya maimamu ambao wanasema kwamba inajuzu kufanya nini, kufanya muta. Lakini shekhe hapa ametuwekea kauli za hao hao maimamu wakikataa kitendo hicho cha muta, sababu haiwezekani kwa maimamu wakubwa kama hao eti wajuzishe ndoa hii ya muta, haiwezekani. Shekhe asema hadha, maelezo haya ambayo tumeyatoa kuhusiana na ndoa ya muta, ma anna al-a'immata, pamoja na kwamba wale maimamu bin ali albaiti, katika alul baiti, qad warada anhum, imekuja kutoka kwao annahyu, makatazo, anil mut'ati, ya kufanya muta, wa'addu fa'iliha fajara, na wakawazingatia wanaofanya hivyo kwamba ni fajara, ni waovu. Wakawazingatia fa'iliha, wale wanaofanya jambo hilo kuwa ni fajara, ni waovu. Fana Abdullah bin Sinani qala, sema sa'altu Aba Abdullah alayhi salam, nilimuuliza Aba Abdullah alayhi salam anil mut'ati, kutokana na mut'a. Faqala, akasema la tudannis nafsaka biha, usiichafue nafsi yako, usiitie nongo. La tudannis nafsaka, usiitie nini nongo nafsi yako, biha, kwa hiyo muta, usiichafue kabisa nafsi yako. Wa an Abi Abdillah annahu qala fil mut'a, Abu Abdillah amesema kuhusu mut'a, ma yaf'aluha indana, hawafanyi tendo hilo kwetu sisi, illa alfawajiru, isipokuwa watu waofu. Ma yafaluha, Hawalifanyi jambo hilo la muta indana, kwetu, illa alfawajir, isipokuwa waovu. Waovu ndio hufanya hivyo. Wa an Ali ibn Yaqtin qala, asema sa'altu Abal Hasan, nilimuuliza Abal Hasan anil mut'a, kutokana na ndoa ya mut'a. Qala, akasema ma anta wa dhaka, una nini wewe na hiyo ndoa, inakuhusu nini? Faqad aghnaka Allahu anha, hakika amekutosheleza Allah. Aghnaka Allahu, amekutosheleza Allah anha, na jambo hilo, yani huna haja nalo kwa sababu umeruhusiwa kuoa. Sasa kwa nini ukaichafue nafsi yako kwa kufanya kitendo hicho? Wa an Abi Abdillah yasema la tatamatta bilmu'mina, usifanye mutaa na mwanamke muumini, fatudhillaha, ukamdhalilisha. Fatudhillaha, ukamdhalilisha, usifanye hivyo. Haya ni maneno ya hawa ahlul baiti wenyewe, wanakataza ndoa ya mutaa, lakini mashia wao wanaruhusu ndoa ya mutaa. Washiatu, Sheikh asema na mashia la yumaruna, hawazozani, hawafanyi mjadala. La yumaruna, hawafanyi nini? Mjadala. Miraa ni mijadala, fala tumari fihim illa miraan dhahira. La yumaruna, hawafanyi mijadala. Fi anna a'immata ahli albaiti, kuwa hawa maimamu wa ahlu baiti lam yatazawwaju mut'a qat, hawajawahi kuoa ndoa ya nini? Ya muta. Hilo hakuna mjadala, wale maimamu hawajawahi kufanya muta. Wakadhalika, hivyo hivyo, lam tatazawaj imraa, hakuoleka mwanamke min ahli albaiti, katika wale wanawake wa ahli baiti, mutaa, ndoa ya mutaa. Hashahunna, Allah waepushie mbali na jambo hilo, wamekuwa mbali. Hasha wakala, manake wamekuwa mbali na jambo hilo. Walau kanat almut'atu min ad-din, na lau ingekuwa mut'a ni sehemu katika dini, lakanu, basi wangekuwa wale ahlu baiti wenyewe awwala nasi, ndio watu wa mwanzo, iltizama biha, kulazimikiana na jambo hilo. Ingekuwa muta ni dini kweli, lakanu awwala nasi, wangekuwa ni watu wa mwanzo, iltizama biha, kulazimikiana nini na jambo hilo, wa hirsan alaiha, na wangelipupia. Lakini hakuna ahlu baiti aliyefanya ndoa ya muta, si katika wanaume wala si katika wanawake. Waqala Ali ibn Abi Talib, asema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, lirajulin, kumwambia mtu, ajaza tamattua, aliyejuzisha hii muta bin nisai, kwa wanawake. Ali akamwambia, innaka la rajulun taihun, hakika wewe ni mtu uliyepotea. Taihun, uliyepotea. Nuhiya, ili imekatazwa, an mutati nisai, ilikatazwa muta kwa wanawake, yauma Khaybara, ile siku ya Khaybara, katika vita ya Khaybara, katika vita ya Khaybara. Wa an akli, na pia ilikatazwa kula luhumi lhumri, nyama za punda al-insiya. Hawa insia, hawa punda ngono, hawa tunaishi nao ndio insia kwa sababu tunaishi nao. Rawahu Muslim. Bal inna al-Khumainiya, hakika huyu Khomeini ajaza tamattua, yeye Khomeini kiongozi wa Kishia wa zama hizi, yeye amejuzisha kwamba mtu aweza kufanya tamattu biradhia, na mtoto mdogo mchanga. Mtu aweza kufanya tamattu biradhia, na mtoto. Radhia ni yule mtoto anayenyonya, ndio aitwa radhia. Murdhia ni yule anayenyonyesha, anaitwa murdhi'atun. Arradhi'a ni ismu mafuuli, ni yule anayenyonyeshwa ambaye ni yule mtoto mdogo. Faqala, amesema kwenye kitabu Tahrirul Wasila, kitabu Tahrirul Wasila juzu ya pili ukurasa 241, masala namba 12, asema la ba'sa bitamattu'i, hakuna tatizo kustareheka, biradhi'a, na mtoto mdogo radhi'a, dhamman, kamkunja, dhamman ni kule kumkunja, wa tafkhidha, na kumshika mapaja yake kashikashika, wa takbila, na kumbusu, takbila. Usifanye tu jimai, kwa sababu ataona kwamba jimai hawezi kuhimili. Haya mambo matatu, dhamma, kumkunja, yani kumkumbatia, kumweka hapo upate joto, watafkhidha, na nini, kumshikashika mapaja yule binti, yule mtoto wa kike, watakbila, na kumbusu. Haya ndio maneno anayozungumza, maneno ya kifedhuli kwenye kitabu chake hicho Tahrirul Wasila. Waqad jarra intisharu al-amal, Sheikh asema na jarra ikawapelekea wao, ikawasukuma. Jarra ya juru ni kule kusukuma. Mtume sallama asema siku ya Kiyama utaletwa moto, laha 7,000 70,000 malakin yajurunaha, kutakuwa na malaika wangapi? 70,000 wakiwa wanaukokota, wanausukuma. Hili jambo la wao kujuzisha muta, Sheikh asema limewasukuma intisharu al-amal, huku kusambaa kwa hii kazi, bilmut'ati, ya mut'a, imewasukuma intisharu al-amal, kuenea kwa hii kazi kukawasukuma. Kazi ipi? Bilmuta, hii kazi ya muta ikawasukuma wao ila i'arati alfarji, ikawa wanaazimana tupu. I'arati alfarji, kuazimana tupu. I'aratu alfarji, kuazimana nini? Tupu. Mashia hao wamekwenda mbali sana itikadi zao. Wa i'aratu alfarji, na kuazima tupu, maana yake Sheikh asema an yuti arrajulu, ni kumpa mtu mraatahu, mkewe, au amatahu, au kijakazi wake, ila rajulin akhar, kumpa mtu mwingine, kumpa mtu mwingine. Hiyo yaitwa nini? I'aratul farji. Mashia hilo wanalijuzisha. Kwa mashia jamani, si wenzetu. Si ukaona wamevaa makanzu ukasema labda ni Waislamu. Wale si wenzetu sisi. Sisi hatuna itikadi hizi mbovu. Fayuhilla lahu, sasa huyu mwenye mke anamhalalishia huyu mwenzake, an yatamattaa biha, astareheke na huyu mwanamke, au An yasnaa biha, au amfanyie yule mwanamke ma yuridu, kile akitakacho. Au an yasnaa biha, amfanyie yule mwanamke ma yuridu, kile akitakacho. Mifano asema faidha ma arada rajulun, pale anapotaka mtu. Faidha ma arada rajulun, pale anapotaka mtu an yusafira, kusafiri. Wataka umetoka kwenu umekuja Tanga kuja kusoma, na huko kwenu uko na mke umemwacha. Ndio Shekh asema anapotaka mtu an yusafira, kusafiri, au daa mraatahu, anamuweka mke wake kama amana, inda jarihi, kwa jirani yake. Au daa mraatahu, anamweka mkewe inda jarihi, kwa nani? Kwa jirani yake. Au sadiqihi, au rafiki yake. Au ayi shakhsin, au mtu yoyote. Au ayi shakhsin, au mtu yoyote, yakhtaruhu, anayemchagua yeye. Ataka kusafiri na ana mke, kwa hiyo anaamua huyu mke ima amwache kwa jirani, kama si kwa jirani basi uko na rafiki yake amwache, kama anaona ni tabu basi mtu yoyote ule atakayemchagua, ndio bwana, mimi nakwenda Tanga kwenda kusoma, basi mchukue huyu mke wangu ukae naye. Fayubihu lahu, kisha anamhalalishia an yasnaa biha, amfanyie yule mwanamke ma yashau, akitakacho, tilata muddati, urefu wa muda, tilata, urefu, muddati safarihi, wa muda wa kusafiri kwake, urefu wa muda wa kusafiri kwake. Yeye ambia kama mimi nitakaa mwaka mmoja, basi shekhe, mke wangu huyo ni amana, fanya utakalo. Hiyo inaitwa nini? I'aratu alfarji, kuazimana tupu. Haya, wa hunaka tariqatun thaniya, na iko njia ya pili, lii'arati alfarji, kuazimana tupu. Asema idha nazala ahadun, pindi anapofika ahadun mmoja, dhaifan, akawa ni mgeni. Idha nazala ahadun, pindi anapofika mmoja, dhaifan, akiwa ni nani? Ni mgeni, inda qaumin, kwa watu, wa aradu ikramahu, na wale watu wakataka kumkirimu huyu mgeni. Fa inna sahiba dari, basi yule sahibu dari, yule mzee wa nyumba, baba mwenye nyumba, sahibu dari, yuiru mraatahu lidhaifi, anamwazima mkewe kwa mgeni. Yuiru, anamwazima imraatahu, mkewe, lidhaifi, kwa ajili ya nani? Ya mgeni. Tilata muddati iqamati, kwa urefu wa muda wa kukaa kwake ule mgeni pale, indahum, kwa wao. Kwa hiyo kama mgeni atakaa mwezi, basi baba mwenye nyumba kila siku mkewe atakuwa anakwenda kwa mgeni, anamkaribisha mgeni. Kwa hiyo jichukua tahadhari ya kwenda kuwatembelea mashia pamoja, sijui ukaenda huku ukalishwa matango pori. Chukua tahadhari kwenda kumtembelea rafiki yako Shia, tena aliyeoa, hatari, asije akafanya i'aratul farj. Fayuhillu lahu, kwa hiyo anamhalalishia minha, kwa yule mkewe, kulla shay'in, kila kitu. Huku ndiko walikofikia mashia, masala ya kuazimana nini tupu. Naam. Wayakdhibuna ala al-aimma, na wanawakadhibisha maimamu, wanawaongopea maimamu, min ahli albaiti, katika ahli albaiti. Fi riwayatin, katika riwaya, tujizu dhalika, zinazojuzisha suala hilo. Tujizu dhalika, zinazojuzisha Swala hilo wanaongopea tu. Faqad rawa, amepokea At-Tusiyu an Muhammadin an Abi Ja'farin qala, sema qultu, nilisema, arrajulu, hivi mtu, yuhillu li akhihi, anamhalalishia ndugu yake. Yuhillu li akhihi, anamhalalishia ndugu yake, farja jariyatihi, tupu ya kijakazi wake. Kala, akasema naam, hamna tatizo, la basa bi, hamna shida. Lahu, atapata thawabu huyu anayemhalalishia, lahu atapata yeye thawabu, ma ahalla lahu, kwa kile alichomhalalishia yule rafiki yake, minha, kwa huyu bwanamke. Lahu atapata nini? Thawabu, ma, kwa kile ambacho ahalla lahu, amemhalalishia huyu mwenzake, minha, kwa yule mkewe. Kwa maana pia na thawabu wapata. Kweli mke umwazime. Maswahaba alisema nikimkuta in wajadtu dika amama zaujati adhbahu, nikimkuta jogoo mbele ya mke wangu na mchinja. Maswahaba akasema subhanallah, tajawaza alhad, ujamaa sasa mmevuka mipaka. Mtume akasema ana aghyaru minhu, mimi nina wivu zaidi yake, mimi nina wivu. Yani yule swahaba aliona kwamba hata jogoo asimkaribie nani? Mke wake. Mtume akasema sasa mimi ni zaidi ya jogoo, ni zaidi ya nani? Yani sitaki chochote kimsogelee mke wangu. Kweli leo Muislamu huyu amwazime jirani yake mke, hata chizo kukubali hivyo. Hawa wanyama tu, jogoo amuone jogoo mwingine anamsogelea mchumbaki, hapo akaliki. Lazima watapigana. Vipi binadamu? Na asiyekuwa na wivu na mkewe anaitwa dayuth. Anaitwa dayuth. Dayuthi ni mtu ambaye hana wivu na mkewe, anaitwa dayuth. Huyu peponi, huyu haingii. La dayuthu la yadkhul janna, kama qala sallam kwamba dayuthi haendi wapi? Wajua ndoa, katika vitu vinavyoijenga ndoa ni wivu. Yaani mke awe na wivu na mumewe na mume pia awe na wivu na mkewe. Lakini kama ni kila mmoja hana wivu na mwenzake, hiyo ndoa watu wanaishi kimazoea tu. Ndio maana Allah alisema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Baada ya mufassirina wasema ndoa inakuwa na vitu viwili. Mawadda manake ni mapenzi, wivu, halafu rahma. Mawadda yanakuwa mwanzoni, lakini rahma ni mwishoni, kama ilivyotajwa pale pale. Kwa maana leo ukioa si kijana, damu inachemka vizuri. Hii miaka ya mwanzo hii ni miaka ya mawadda, mapenzi yako juu 4G. Lakini mkishaanza kufika miaka ya 70, 60 huko, pale hakuna mapenzi, pale kuna rahma. Pale kuna nini? Kuna rahma. Tushazaa, tushafanya sana. Kwa hiyo hakuna kigeni kwenu. Na pale manake hata mmoja kwamba aachane na mwenzake ni suala zito. Kwa hiyo pale kilichobakia ni nini? Rahma. Kwa hiyo Allah sema wajaala bainakum mawadda wa rahma, akajalia mapenzi na huruma. Yani huruma ni mwishoni, Mawadda yanakuwa mwanzo wa nini? Wa ndoa, kwamba ule umri ule wa ujana ndio kunakuwa na mawadda, lakini mkishafika kule uzeeni kilichobakia ni nini? Ni rahma basi. Haya, kwa tumuombe Allah tu tusiende mbali sana. Mtume sallam katika vitu alivyokuwa anaomba alikuwa anasema Allahumma inni a'udhu bika an uradda ila ardhalil umri, naomba najikinga kwako nisirejeshwe katika umri dhalilu. Yani mkeo anakusahau wewe pia unamsahau mkeo, watu wanakuja kutembelea unawasahau, watoto wako unawasahau, asubuhi unatolewa, unaanikwa, unarudishwa. Subhanallah, umri ni mbaya sana maisha. Usiridhike tu mtu akwambie hey, Allah akupe umri mrefu na ukaitikia tu amin. Si vyema. Umri mrefu wenye nini? Wenye baraka. Mtume alikuwa anaomba hiyo dua asirejeshwe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, yule tunayempa umri mrefu tunamtia udhaifu katika maumbile, uwezo unapungua, yani unarudi na utotoni, unaanza kuita nawe mama. Kwa hiyo omba sana ufe ukiwa na miaka 40 hapa.
40 Kufa lini?
Hapo mtu haelewi hapo miaka 40 we. Yaani kiufupi ni kuwa mtu sisi tunapenda tu kuishi basi. Yaani hata uambiwe utaishi miaka 100, hata kama utakuwa una hara hapo kwenye kitanda utaridhika tu, lakini uione tu dunia kwa sababu unaogopa kufa. Lakini omba dua sana usi nini, Allah asikurefushie sana umri ukawa mrefu sana. Na ndio maana hata wanasema wale makhalifa wanne walifia umri wa Mtume. Abubakar 63, Umar 63, Uthmani kidogo ndio 80 na kitu hivi, Ali pia nadhani 63 pia. Kwa hiyo walitamani ule umri wa nani? Wa Mtume, kwa sababu ni umri ambao unakufa unajielewa, unaondoka huna kasoro na watu. Lakini unazeeka mpaka watu wamekuchoka, watu wasema huyu atakufa lini? Hiyo ni hali ambayo si nzuri. Na Mtume pia alitufundisha la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin asabahu fa in kana la budda falyaqul allahumma ahyini in kana alhayatu khairan li, ewe Allah, naomba unipe uhai kama uhai ni bora kwangu, watawafani in kana alwafatu khairan li, naomba unifishe kama kufa ni bora kwangu. Hii dua kila ukiswali iombe, sawa? Ya Rabbi, naomba unipe umri, kwa sababu inawezekana ukapewa umri mrefu lakini pia matatizo yakawa ni mengi. Naam. Sheikh asema lam yaqif fuhshu arrawafid, haukusimama uovu wa hawa mashia. Fuhshu ni uovu, haukuishia fuhshu haulai rawafid, uovu wa hawa mashia, inda haddin, katika mpaka tu, haukuwa na mpaka maalum. Faqad abahu, hakika mashia walihalalisha itiana nisai, kuwaendea wanawake, fi adbarihinna, kimigongo, yani kinyume nyume, kinyume na maumbile. Mashia hilo naudhu billah min dhalik, wameliruhusu katika vitabu vyao. Bal wa abahu, bali wakahalalisha pia itiana dhukurani, kuwaendea wanaume, minal alamina, katika walimwengu.
Wa abahu, na wakahalalisha itian, nasoma vizuri yasija kafutika. Wa abahu, na wakahalalisha itiana dhukurani, kuwaendea wanaume, minal alamina, katika viumbe. Hilo pia wamejuzisha. Alamina si viumbe, dhukurana ni watoto wa kiume. Wamejuzisha hilo katika vitabu vyao. Wamekwenda mbali. Moja ya matukio yaliyoelezwa katika Kashfu la Asrari kwamba kule Irani katika chuo kinachoitwa Hauza, hiyo Hauza hiyo, maulama wa pale, nasemekana kuna siku moja kuna mzee alikwenda na kiji Amrat. Alikuwa ni Amrad yule, kapita naye cha anapita hivi akaona mashehe wenzake wamesimama upande wa pili wanamkonyeza, vipi huyo? Yule shekhe asema mimi niliwaelewa kwamba wanakusudia nini. Wakamwambia, wana tumekuona mdole uliingia na Amradi pale, basi tunamuomba kule kule store. Basi yani mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo kusoma katika vyuo vya kishia mtu huwezekana asalimike. Kwa hiyo usije ukaomba nakwenda kusoma huko napata pesa. Si pesa tu utapata, kuna vitu vingi utapata pamoja. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, angalieni dini mnasoma wapi. Kwa hiyo hawa hawakuishia hivyo tu, wamekwenda mbali sana hawa watu, hawa mashia. Wa ayatu haulai rawafidhi, na mashekhe, ayatu manake mashekhe, wale mashekhe wanaitwa ayatu. Na mashekhe haulai rawafidhi, wa hawa mashia annajisa, ambao ni najisi, yatamattauna, wanastareheka, bibanati shia, na mabinti wa mashia, wa nisaihim, na wake zao. Yani wale mashekhe wanastareheka na nani? Na mabinti za mashia na wake zao. Walakinnahum, lakini wao mashekhe, la yubihuna lishia, hawalihalalishi kwa mashia wale wafuasi, atamattua, wastareheke, bibanatihim, na mabinti zao, wa nisaihim, na wake zao. Kwa hiyo hiyo ni special kwa mashekhe. Shime alaikum. Shekhe asema wa min mafasidi almut'a, na katika mafsadi ya hii mut'a, anna rajula, mtu yajma'u baina almar'ati wa ummiha, anaruhusiwa kumuoa mwanamke na mama yake, wote akakusanya.
Yaani mke na mama wake, mke wako.
Wote unaoa mama, si ana binti yake tu unaoa. Wa baina almar'a wa ukhtiha, na mwanamke na dada yake. Wa baina almar'a wa ammatiha, mwanamke na mama yake mdogo. Wa huwa la yadri, ammati ni nani huyu? Shangazi. Wa huwa la yadri, akiwa hajui. Waqad haka al-Musawi, amesimulia huyo al-Musawi, Allah mrehemu, semeni amin. Huyu shekhe alifanya jitihada kubwa sana ya kueleza siri za hawa mashia mpaka alipokuja kuuliwa huyu al-Musawi. Asema anna Husaina ni sadra, hakika Husaini ni sadra, tamattaa bimraati, alistareheka na mwanamke, alimuingilia. Thumma tamattaa bibnatihi minha, kisha akastareheka na binti yake ule mwanamke. Baada akthara min 20 sana, baada ya kupita miaka mingapi?
20. Yaani huyu shekhe huyu Husaini Sadra alimchukua mama akastareheka naye akampa ujauzito. Pamoja. Baadaye huyu mama yule mtoto alipozaliwa ikapita miaka 20 akaja kumchukua yule mtoto akapita naye. Baada akthara min 20 sana, baada ya miaka mingapi? Miaka 20. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kwa mfano sasa leo umeenda kwa Shia na mke mmoja kwa atakupa kwa faida vipi? Umeenda kwa Shia umepewa mke wake ndo mke mmoja wewe, maana yeye atalala bila mke.
Si ndio maana yake amekuazima. Amekuazima wewe umwagilie moyo siku hiyo. Au kuishia tu.